Ndugu mjambo na karibuni kwenye kipindi chetu tena hapa ASOV. Leo tuko na wakina mama hapa na tuko Norrköping. Kwa majina naitwa dada APAULINA na mimi ndo msimamizi wa leo. Tuko Norrköping na wakina mama, na hapa tuko naongelea sasa ubaguzi wa rangi hapa kwetu Sweden. Kama vile mnajua wengi mlikuwa kwenye conference ya wakina mama pale Stockholm ambayo ilikuwa ikiandaliwa na ASOV. Sasa leo tunaenda sasa kuuliza wakina mama watuambie kama yale ambayo yaliongelewa pale ni kweli. Hapa kwetu Sweden ubaguzi wa rangi upo? Na kama ubaguzi wa rangi upo, wao wameonaje ama wanautambuaje? Karibuni sana na tunaendelea. Kama vile tumesema hapa tuko na wakina mama ambao pia walikuwa kwenye conference yetu ya Stockholm ambao tuliongelea unyanyasaji wa rangi. Na hapa niko na dada ataenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina. Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Dasara, karibu.
Asante.
Na tuna dada hapa karibu, unaitwa?
Naitwa Shams.
Sasa wadada hapa wao wataenda sasa kutuambia kwa vile ambavyo tuliongelea huko kwenye conference yetu unyanyasaji wa rangi. Kuna watu ambao wanaongea sana kwamba wamenyanyaswa hapa Sweden, isa sana kwenye shule ya watoto na kadhaa, na ndio maana nilikuwa nataka dada Sara, naomba kwanza utuambie wewe unaonaje hapa Sweden kuna unyanyasaji kabisa?
Ndiyo, unyanyasaji iko, wanatunyanyasa sana kwa ajili ya rangi yetu. Tuna make hatuna neno ya kuongea mbele ya wazungu, ya wenzetu, mbele ya wazungu, kwa sababu rangi zetu na zao ziko difera. Tunaona sasa vile tunanyanyasika, tunaonewa.
Na huyo unyanyasaji unauonaje? Ni kama vile tu mtu anakuja anaanza kukusema ama kukugombanisha, ama wewe unauonaje?
Ile unyanyasaji inakuja kupitia kote ya watoto hata na mimi mwenyewe. Inakuja ya kwanza inatokea kote ya masomo kwa watoto wetu. Mtoto wetu kule wanaweza wakamupiga ama mwenzake anakuwa saa vile anamunyota, lakini mwalimu hatafanya chochote. Lakini watoto ya wenzetu wazungu boy wanaweza fanya ile kosa, nina tugeuzia shie kama ni mtoto wa nwari inatugeuzia shie shinjo inakuwa problem na wanaenda staki kusosiali. Ile tunaona saa vile ni ubaguzi.
Ulishawahi kama vile mfano kama hicho kitu kinajitokeza shule, ulishawahi kwenda shule kuongea na walimu na wakakwambiaje?
Ndiyo, nilishawahi kwenda shule kuongea na walimu. Walimu wakasema okay, tutafuatilia juu kwa sababu ile probleme linikutaka kumtoto wangu.
Nilikuwa napenda niulize hapa, unasema kwamba eti jirani aliita sosiali, si ndio? Jinsi anasema sasa, ule jirani alikuvamia tu, hakuna kitu kenye aliona ama alisikia, alikuvamia tu mara moja akaita sosiali, si unapiga mtoto?
Ndiyo, ni vile mimi nasema. Au vilikuwa vya kweli, utuambie kweli kama vilikuwa vya serious.
Hapana, haikuwa ya kweli kwa sababu mtoto aliendaka njo kwa jirani, aliendaka njo kwa jirani na mwenzake maana na mtoto aule jirani walienda wote na kule kule njo waliitaka sosiale, mtoto akurudia kunyumba.
Mm.
Aha, au mtoto ndio mwenyewe alienda kuambia watu kule, asema mamangu ananipigaka.
Pale sasa sielewi kwa sababu boy waliandikishaka kama mtoto aliendaka na lia na aliendaka ye peke, me akutiaka kama aliendaka na mwenzake.
Mm.
Si njo ile njo mimi niko najua.
Au jirani alikuwa anakusikilia wivu au iko napenda
Ah, mi kwanza bana tuache kwanza vile vitu vya hivyo, mimi kwanza sikubaliani navyo.
Mm.
Nichukua kwanza niseme, niongee tu kwanza mimi kivyangu mimi mwenyewe. Mimi niko mzazi pia.
Ndiyo.
Na mimi nakomalisha watoto hapa hapa Sweden. Ndiyo, ule ubaguzi wa rangi uko, lakini hii yenyewe mwe mko mnaongelea kwangu mimi niko naona kama vile iko ya nguvu sana.
Mm. Ndiyo.
Kwa kuwa kwa nini sisi mimi mwenyewe hii matatizo hii sijawahi kuipata eti mtu anifuatilie watoto hivi na hivi.
Ndiyo. Mm.
Yaani niko nasikia sikia tu na watoto wangu pia wanaenda shule.
Hapo hii nayo kutokujua lugha naona tuletea shida, bana kuona haujua ko kuongea ko kisedua uko huko tu mpaka wakuletea interprete yenjo na kisedua na yo kwenye atapita
Yeah. Na kama ule anasema, kama interpreter anaongea vya kusema anageuza.
anageuza huko, wale wa interprete wenyewe wanageuzaka maneno.
Geuza maneno.
Na mnajua sasa hii kitu kia mnasema hapa ni kitu kia maana. Na ndio maana tuko tunaencourager bandugu yetu sana. Wakati yenyewe unakuya hapa, unafika hapa, jitie kwanza akili yako kujifundisha lugha. Jitie kujifundisha lugha. Kwa kuwa hivyo njo vitu vyenyewe vitakupaishia weye nguvu ya kusimama mbele ya ule mzungu ambaye yuko nataka akuonee. Kweli kabisa tunasikia wandugu wetu wengi sana wameshachukuliwa watoto. Sasa na ndio maana tunaanza jiuliza kwa nini sasa hizi siku ndo vinapanda zaidi na sisi pia tumekomalisha watoto hapa.
Sana.
Na mpaka hivi mi nikingana najiuliza kwa nini walisikiaka sauti ya mwenzao mzungu abakukiaka kwanza mi
Una
Ni ubaguzi ile.
kuniuliza walio kama ni kweli ama naye. Ile yote ni ubaguzi, ni kuonea.
Yote, yeah.
Yeah.
Banakuonea sana.
Wanamuonea sana.
Banamuonea.
Tutajua kama bale walikuwa na rezo ya kumkamata.
Haiko refu.
Tutajua kama kuko kitu kenye baliona na ndio maana balifanya hivyo.
Balikia muuliza kwanza.
Unaona? Hivi niulize. Nafikiri tulikuwa ni Osa ndio mwenyewe aliongea pale kwenye conference yetu. Alisema hivi, kwa nini wanakoga wanachukua mtoto mbele ya wewe kuongea na mzazi?
Ndio.
Kwa kuwa kama mzazi sosiali ikikuita ikwambia aseme niko nakuya kesho kumchukua mtoto wako na tuongee naye. Wewe kunyumba kule utatia ule mtoto chini, unaanza na ukisema nitakupiga. Pale vile ushavunja lwa. Ndio maana alisema ndio maana wanakoka kwanza wanachukua ule mtoto wamuprotege, après ndio banaanza kufuatilia.
Ndiyo dapo banaweza kuwa wanachukua, ile ni kweli, lakini kwa jirani kwanza ni ule jirani hakunikutaka na simujue ule jirani, simujue
Loi ya Sweden inasema kwamba jirani wako eko na droit ya kukuchongea kama anaona kama mtoto hayuko mzuri ndani ya nyumba.
Nakujua.
Sasa hiyo kitu isikuwe inashangaza watu. Inakuwa inaitwa uru and mela. Yaani jirani wako eko na droit ya kukuitia sosiale kama anaona mtoto ananyanyasika ndani ya nyumba. Hiyo kitu tuko tunaikubali.
hivi akwe basi jirani nyumba kwa nyumba, lakini sio nyumba kwa nyumba, ni kuvuka make kutembea kama 10 minutes njo ule kama niseme jirani, njo ule famie kwenye anaikala
Unavuka.
Na ule anawafahamu nyie, anawafahamu nyie.
anafahamu, make anafahamu saa vile unaenda chukua mtoto kumasomo, chu mtoto wake na mtoto wangu alikuwa soma somo
Ni warafiki.
Aha, yani tuseme
mwana ni warafiki.
Ni warafiki. Anakufahamu, eh.
anakujua.
Anakujua.
Na labda unajua na si najua kitu ingine hii. Unajua kuko mwana dada alikuwa, unajua mimi natumika shule. Kuko mwana dada alikuwa nakia kamata mtoto wake pale shule pale. Eko nataka mvalishe hii manguo yetu ya baridi. Mtoto yuko tu nakimbia. Mama ule akasema, "Wenda kupiga kofi biko yeko." Anaanza tumbukia mtoto. Ah, Balumba akasema huyu kama anaweza fanya hivi hapa, maana yake na kunyumba ni vile vile.
Kule kunyumba ni hatari.
Wakati uko natembea mu njia mu, kama uko na nini na tombokea mtoto tu, ule mwenyewe uko nakuona kudirisha, eko na droit kuitia polisi. Na njoo pale mimi nauliza gisi mnajuana, ule mama hakuna kitu yenye alishakaona?
Hapana, na yeye afikaka kwangu na alipajuake ile ile siku wanabeba mtoto ule mama akakuya ile ile siku kunyumba tena.
Na hapa juu
Nilifikaka kwa ule mama mwelele usiku, nikakutaka ule mama haiko, lakini mtoto wake iko mwele nyumba. Nilienda tafuta mtoto wangu, nikakuta mtoto wangu haiko, lakini wake iko mule na ule mama haiko. Kisha wakisha sosiale kisha nipigia simu, njo ule mama kakuya naye, maka nakuya hakikisha kama ni kweli mtoto alimbeba.
balimubeba.
Sasa na mtoto alienda mtafuta saa ngapi?
Mtoto nenda mtafuta ilikuwa 18h, alitoka kwa masomo ilikuwa mimi naona 16h. Inaina 17h mtoto bado, njo nikaenda mtafuta. Bakusi iko ilitokea kwa mtoto wangu kumasomo, mtoto alikuwa anakuya balimwangusha, walimsukuma, banamtosha meno, anasema walimupiga kumasomo. Nikafikia wakati ya kufuatilia kuongea na walimu, wakasema watafuatilia ile dossier, lakini dossier ilibakia tu hapo hapo.
Na dada, unaonaje yale anasema?
Yaani inadepende na commune kama iko différent commune yao sama inakuwa vile na yetu, kama anaenda chongea banaenda sema, lakini yetu kama anaenda ongea wanakujaka ku masomo wanauliza kitu, wanasema kama iko hivi na hivi, wanatafuta decision ya kufanya.
Na msaada gani unapata tuseme, kwa kuwa yeye anasema kwamba ukiangalia watoto wa wazungu huwa wanapewa sheria sana kuzidia watoto wetu, kwako wewe unaionaje?
Iko tu vile vile, Haina make haina different.
Yaani iko kama naona kubaliana kwamba eti shule mtoto wa mzungu anapewa sheria sana.
Ndio. Ndio. Yeah. Na wakiona mzazi anakuja kumasomo, anakuja kumasomo. Yaani wanajifasa wanakupenda sana, wanapenda watoto, kumbe wananyanyasika pale.
Na watoto wananyanyasika.
Yeah. Ndio.
Nishakatumika kunani ya doggies, tumika kunani ya doggies, make mtoto anuari anaweza kuwa iko nalia pale, banamuacha.
Ndio.
We ukienda umsaidie, banakatala usimusaidie, muache alie, hata na kukula, yani makamasi, kila kitu hivyo tu.
Wanakataa. Yaani unakuta mtoto makamasi, yaani mpaka unasikia na huruma sana.
Yaani hapa anasema dagis, yani inamaanisha ni chekechea kwa wale ambao waliochekechewa ni maternelle, yani shule ile ya kwanza ya watoto. Na ningelipenda tena kumuingiza dada yetu mwingine